إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Elewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Amma mawdhu'u muhadharatina fa'unwanuha yaqulu almasaibu juz'un min alhaya. Amma mawdhu'u ya muhadhara wetu Kichwa chake cha habari kinasema matatizo ni sehemu ya maisha. Matatizo ni sehemu ya maisha. Naam, kila mmoja wetu ana matatizo mbalimbali aliyonayo. Sasa hivi tunazungumza, wako wale waliolazwa mahospitalini, hawajui wa kuingia, hawajui wa kutoka. Sasa hivi tunazungumza, kuna watu wako mbaroni, wamewekwa jela. Sasa hivi tunazungumza, kuna mtu mwaka wa 5 katika ndoa, lakini hajui kitu kinachoitwa saada, hajui kitu kinachoitwa furaha katika maisha ya ndoa. Na wengine wanatamani laiti ingelitangazwa kila mwenye mke amrudishe kwao. Kuna wale ambao mwaka wa 5 katika ndoa hajapata mtoto. Yote haya kwa maneno mafupi tunasema ni matatizo. Na muhadhara wangu nitaugawanya kunako makundi mawili. Niazime masikio ya moyo, airuni adhanan wa'iyatan wa quluban wadhi'a. Niazime masikio yako ya moyo na masikio ya mwili, twende sambamba kabisa katika muhadhara huu ili tuweze kustafidi mambo mbalimbali bimashiati llahi jalla fi ula. Ikhwani, kipengele cha kwanza tutagawanya matatizo ni sehemu ya maisha. Kisha kipengele cha pili, asbabu raf'i albala, sababu za kuondokana na matatizo. Tunapokuwa na matatizo, kipi tufanye ili tuondokane na matatizo hayo? Je, tukachukue maji ya upako kama wanavyosema, au twende kwa mwalimu atusomee kisomo, au kipi kifanyike ili tujitoe katika matatizo? Naam, jambo la kwanza ninatakikana kukufahamisha ya kuwa hapa tulipo tupo duniani, na maadamu tupo duniani lazima matatizo yatatufika kwa namna moja ama nyingine. Hatupo katika Firdausi, tupo duniani hapa, ni lazima matatizo mbalimbali yatatufika. Inna fi hadhihi dunya masaibun wa mihnun wa balai, hakika katika hii dunia kuna mitihani mbalimbali, kuna misiba mbalimbali, kuna matatizo mbalimbali, kuna mazonge mbalimbali yatatupata katika hii dunia. Wakati mwingine utapatwa na matatizo yatakaobana nafsi yako kweli kweli. Tilka hiya dunia, hiyo ndiyo dunia jinsi ilivyo. Katika maisha ya dunia kuna kipindi cha kucheka, kuna kipindi cha kulia. Katika maisha ya dunia kuna kipindi cha furaha, kuna kipindi cha karaha. Yote haya utakutana nayo katika umri, katika maisha ya uhai wako. Saraun shiddatun wa raha, saraun wa dharra, shida na furaha, raha na karaha, yote utayakuta katika hii dunia. Hii dunia ni darul ghururi liman ightarra biha, ni nyumba yenye kuwaghuri kwa yule ambaye atakayetaka kughurika kulikweli na hii dunia. Wa hiya ibratun liman i'tabara biha, kadhalika dunia hii ni nyumba ya mazingatio kwa yule ambaye atakayetaka kupata mazingatio mbalimbali. Naam, alieleza hilo Allah ndani ya Qur'ani alipozungumza akasema, ma asabakum min musibatin fil ard, ma asabakum min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allahi yasir.
Allah anasema hakuna msiba wa aina yoyote, hakuna mtihani wa aina yoyote utakaokupateni katika ardhi au utakupateni nyinyi wenyewe, sawa uwe ni msiba wa kibinafsi, sawa iwe ni msiba wa kiujumla. Asema Allah, isipokuwa umeshaandikwa katika kitabu chake kabla Mungu hajauumba. Tayari Allah alikuwa ameshaliandika hilo litatokea. Tayari Allah alikuwa ameshakukadiria kwamba utafanya miaka 5 bila ya mtoto. Tayari Allah amekuwa ameshakukadiria kwamba utawekwa mbaroni kwa miaka kadhaa. Tayari Allah amekuwa ameshakukadiria ya kuwa utakosa ajira. Yote haya Allah anasema kwamba alikuwa tayari kishaandika katika mafaili yake. Na kwa nini anakujuza hilo? Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, ili usihuzunike na kile kitakachokuondokea. Ulikuwa na mtoto, Allah amemtukiwa, lisikuhuzunishe hilo. Tambua kwamba Allah alikuwa tayari kisha lipanga hivyo. Ulikuwa na kazi lakini tayari kazi imekatika, huna tena ajira. Tayari Allah alikuwa ameshalipanga hilo. Kila linalokusibu katika mgongo wa ardhi Allah alikuwa ameshaliandika lisikuhuzunishe. Kisha akasema wala usijigambe wala usijione kwa kile ambacho Allah atakayokuwa amekupa, ikakufanya kujinyanyua, ikakufanya kuwa na kibri, ikakufanya kuwadharau wenzako kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekupa. Ikhwani, chochote kinachotokea tambua kwamba Allah alikuwa tayari kisha kipanga katika mafaili yake. Takthuru fiha almasaib, katika hii dunia lazima ndani yake kutakithiri mitihani mbalimbali. Watutgha fiha almaaib, tatanawau fiha alibtila, tutapata mitihani mbalimbali ya kila aina. Watatalawanu fiha alfitan, tutapata fitna mbalimbali katika hii dunia. Hilo litambue, katika hii ardhi lazima tutapatwa matatizo, mazonge, shida mbalimbali zitatufika. Na hilo Allah amelisema, wanabluukum bisharri wal khairi fitnatun wa ilaina turja'un. Allah anasema tutakujaribuni, tutakupeni mitihani mbalimbali, tena mitihani ya kheri na shari. Naam, wakati mwingine kheri inaweza ikawa ni mtihani. Unaweza ukawa ukapewa mali ikawa ni mtihani kwako. Unaweza ukapewa cheo ikawa ni mtihani kwako, uongozi ulionao. Neema wakati mwingine inaweza ikawa ni mtihani. Msidhani kwamba fitna tu ni katika mambo mabaya kama ugonjwa, kifo, bali hata mambo mazuri inaweza kawa ni mtihani. Wewe hujapata kisomo katika habari za Suleiman ibn Daud? Nyote mnamfahamu, kullukum ta'rifuna, nabiyyu min anbiya'illah, nabii miongoni mwa manabii wake Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha kuliko kuwa kukubwa, alimpa ufalme ambao hajampa mwingine toka alipompa Suleiman. Na ni dua aliyomuomba Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu alinukuu ndani ya Qur'ani mwenyewe alisema, rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah nisamehe na unipe ufalme ambaye hutompa mtu mwingine baada yangu. Na kweli Allah amempa ufalme ambaye hajampa mwingine. Kisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu anasema kwamba walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma, kwamba Allah amempa ilmu. Si hilo tu, ulimna mantiqa at-tayr, Mwenyezi Mungu alimfundisha mpaka lugha za wanyama, alikuwa akizungumza na ndege na anawaelewa. Si hilo tu, Mwenyezi Mungu asema wali Sulaimana ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Sulaimani amesakhalishiwa upepo, safari ya kwenda mwezi mmoja Na kurudi mwezi mwingine. Suleimani alikuwa kenda kwa mwendo wa kwenda kwa asubuhi na jioni yake kisha rudi. Wa asalna lahu aina alqitr. Tena Allah sema wa min aljinni man ya'malu baina yadayhi biidhni rabbi, mpaka majini Mwenyezi Mungu amewadhalilisha mbele yake, walikuwa wakitumika kwa amri yake, anasema kwa idhni ya Mola wake majini wanatumika. Wengine walikuwa wakipiga mbizi kabisa katika ardhi kumletea madini yanayopatikana katika ardhi. Alipewa neema nyingi Suleimani kweli kweli. Lakini ninachokikusudia, moja ya masiku amekaa katika kasri yake, baada ya kupata taarifa kwamba mwanamama yule anafunga safari kuja kuonana na wewe, akasikika Suleimani anauliza hadhara yake, ayuha almala ayyukum yaatini bi'arshiha qabla an yaatuni muslimin, nani miongoni mwenu ana uwezo wa kuniletea kiti chake? Nimesikia na kiti cha enzi. Nani ambaye ana uwezo wa kuniletea kiti kile kabla mwanamama yule hajanifikia hapa kuwa Muislamu? Qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Alikuwa bwana mmoja wa kijini kamwambia Suleimani, jambo dogo hilo, mimi nakuletea kiti kabla hujasimama hapo kwenda kumpokea mwanamama huyo, kiti kimefika. Suleimani akaona mbali, nani ambaye atafanya ziada ya huyo? Allah anasema waqala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Alikuwa mwanadamu kama sisi, kamwambia Suleimani, mimi nakileta kiti hicho kabla hujapepesa macho yako, fumba na kufumbua kiti kitakuwa kimeshafika. Allah anasimulia falamma raahu mustaqirran inda, alipokiona kiti kimefika tit for tat, aliyasema maneno Suleiman, hadha min fadli rabbi. Na hapo ndio mahalu shahid, alisema hii ni katika fadhila ya Mola wangu, liyabluwani nini? Liyabluwani, Allah anataka kunijaribu, Allah anataka kunipa mtihani. Anapewaje Suleimani mtihani wakati yupo katika raha? Anapewaje Suleimani mitihani wakati hana shida yoyote? Hapo ndipo utajua wakati mwingine mtu anaweza akawa katika raha lakini ikawa ni mtihani kwake. Mtihani upi? Suleimani alimaliza kasema, Allah anataka kunijaribu anitazame, aashkur am akfur, je, katika hizi neema alizonipa nitamshukuru au nitamkufuru? Huyo ndo mtihani wenyewe. Nyie hamjaona watu wamepata mapesa baadaye wakawa na kibri mpaka wakamkaidikia Allah aliyewaumba kwa pesa alizonazo au kwa cheo alichonacho, mpaka akamkaidikia Allah akafanya kibri. Mitihani, wakati mwingine mtihani unaweza ukawa katika raha na furaha. Kisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu alieleza habari za watu wa Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Watu wa Saba walikuwa katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu ndiye anaisifia nafasi hiyo. Walikuwa wamepewa mji kweli kweli, baldatun tayyiba kama Allah alivyosema. Walikuwa na mji mzuri, mazao wanayapata kila wakati. Lakini ilikuwaje? Kuliko kushukuru wakafanyaje? Wakakufuru neema ya Allah, kisha Allah tabaraka wa taala akabadili matatizo. Wanabluukum bisharri wal khairi fitnatun, munaweza mukapata. Allah anasema tutakujaribuni katika kheri na shari, njia zote Allah tabaraka wa taala atakupeni mitihani mbalimbali. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, mmoja kati ya wanafunzi waliosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad, mmoja kati ya vijana wadogo wadogo kweli kweli katika madrasatu Muhammad ibn Abdullah. Mtume alikuwa na vijana wanne, ulama wanasema al-abadila, vijana wanne wote walikuwa na majina ya Abdullah, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Amr ibn al-As.
Vijana wanne hawa al-abadila, wadogo wadogo, ukitizama kiumri wao na vile walivyobeba katika vichwa vyao tofauti kabisa. Umri na vilivyokuwa katika vichwa vyao haviendani hawa vijana kwelikweli. Mmoja ni huyu Abdullah ibn Abbas, anayo maneno yake alizungumza akasema, yabtalikum bishiddati warrakhai wassihati wassaqam walghina walfaqr walhalal walharam wattaati walmaasiya walhuda waldalal. Nasema Allah atakupeni mitihani katika njia mbalimbali, atakupeni mitihani katika shida na raha, katika siha na magonjwa, atakupeni mitihani ya utajiri na ufakiri, atakupeni mitihani katika halali na haramu, atakupeni mitihani katika taa na maasia, atakupeni mitihani katika uongofu na upotevu. Njia zote, kila kona Allah tabaraka wa taala itakuwa ni mtihani kwake. Hivyo usihuzunike na kile kinachokufika. Alibtilau sunnatu rabbaniya, mitihani ni sunna ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika hii dunia na katika huyu ulimwengu. Hivyo kila kinachokukuta katika hii dunia tambua kwamba Allah ameshakipanga hivyo. Katika Qur'ani amesemaje? Wabalawnahum bilhasanati wassayiat, wabalawnahum bilhasanati wassayiati la'allahum yarji'un. Allah anasema tutakupeni mitihani katika mema na maovu. Allah atakupeni, tutawapeni mitihani, tutawapa mitihani katika mema na maovu, huenda wakajirejea. Na hivyo aya maarufa inatembea sana katika masikio yetu, na hilo ndilo litakalo kuonyesha ya kuwa katika dunia hii lazima tutapata mitihani mbalimbali, lazima magonjwa yatatufika, lazima wengine watawekwa mbaroni, kila mmoja kwa aina ya mtihani alionao. Tambua ya kwamba Allah alikuwa ameshandika, lazima yatakufika. Al-Baqara alisemaje? Walanabluwannakum bishai'i min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Mwisho anamaliza anasema wabashiri sabirin, tutakujaribuni kwa mambo mbalimbali. Akataja baadhi ya mambo, na si kwamba ni hayo tu, bali ametaja baadhi, kasema kama mtihani wa hofu, tutakujaribuni kwa njaa, tutakujaribuni kwa upungufu wa mali, ajira itakosekana, kazi itakosekana, vifo vitakuwa vingi. Lakini mwisho anasema Allah, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri katika mitihani hiyo tutakaowapa. Alladhina idha asabatuhum min musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ambao wakipatiwa na msiba wanasema sote ni wa Allah na sote tutarejea kwake Allah tabaraka wa taala. Ukitazama aya hii, la farqa fi dhalika baina muslimin wa kafirin wa mu'minin wa fajirin wa fasiq. Suala la kupewa mtihani Mwenyezi Mungu hajatofautisha baina ya Muislamu na kafiri, hajatofautisha baina ya mwaminifu na mshirikina, hajatofautisha baina ya mtu mwema na mtu mwovu. Kaonesha wa kila nyanja Allah atawapa mitihani. Asije mtu akasema mimi mcha Mungu sana siwezi nikapewa mtihani, bali tambua wacha Mungu kweli kweli ndio watu ambao wanapewa mitihani wa mwanzo wa mwanzo kabisa. Al-Ankabut alisemaje? Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani kwamba tutawaacha hivyo hivyo kwa kuwa wao wamesema tumeamini, kwa kuwa wao wamebeba imani wataachiwa hivyo hivyo bila kupewa mitihani?
Allah anasema kwa yeye kusema ni mcha Mungu sana, Allah hawezi akampa mitihani. Kisha akasemaje? Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna alkadhibin. Tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Naam, wakati mwingine mtihani ndio kipimo cha kupima imani yako. Tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Baada ya kupewa mtihani, Allah anasema ndio tukajungua sasa, ikawa ni kajungio, tukatambua wanani wa kweli na wanani waongo. Katika suratu Muhammad anasema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, tutawapa mitihani mpaka tutambue nani mujahidi miongoni mwenu na nani mwenye kufanya subra. Mitihani hiyo hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, hata mtume mwenyewe alipewa mitihani mbalimbali. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anauliza hivi, watu wanadhani wataingia peponi? Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, na bado hawajapata mfano wa yale waliopata waliokuwa kabla yao au kabla yenu. Samassatuhumul ba'sa wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah. Allah aliwatikisa kweli kweli, aliwaletea shida, mazonge mbalimbali waliyapata. Tena anasema wazulzilu, walitetemeshwa kweli kweli, mpaka mtume wa Allah na wale waliokuwa pamoja naye wanaulizana lini nusra ya Mungu itakuja. Mitihani hiyo. Kwa hiyo unapoona tunapata mitihani mbalimbali, shida mbalimbali, tambua ya kwamba hilo ni katika sehemu ya maisha, lazima yatatufika. Wa hadha alwaqi'u alkauni alqadari, na hili ni jambo la kimaumbile ambalo Allah ameliumba hivyo, na ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala lilikadiria hivyo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Allah hajapanga mtu kuishi umri wake mzima, madda alhaya, mpaka anakufa yeye akakaa ni raha mustarehe tu. Hajapanga hivyo, wala dunia mfano huyo Mwenyezi Mungu hajaumba. Allah hajaumba dunia ya mtu kukaa maisha yake mazima yeye akawa ni dhiki tu na matatizo bila ya kuwa na furaha. Mwenyezi Mungu hajaumba dunia namna hiyo. Katika dunia yote haya mawili lazima yatatufika katika hii dunia. Katika Suratul Balad alisemaje? Kasema la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, naapa kwa mji huyu wa Makka, na naapa ya kuwa wewe Muhammad si mkimbizi, ni mtu halali kabisa wa nchi hii. Wa walidin wa ma walad, na naapa kwa Adamu na kizazi chake. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaapia vyote hivi? Jawabu alqasam, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, hakika mwanadamu tumemuumba kwenye matatizo. Matatizo ni sehemu ya maisha. Matatizo mbalimbali lazima yatatufika. Walau salima minhu ahadun la salima al-anbiya wal mursalun, kama wangeliokoka watu na matatizo, na hapa mutusikie na mutuelewe kweli kweli, kama watu wangeliondokana, wangeliepukana na matatizo, basi wangelisalimika manabii na mitume. Lakini manabii waliokoka na matatizo na mitihani mbalimbali, habari si mnazifahamu. Nabiyullahi Ayub aliumwa, Ibn Kathir ameeleza katika Qasas al-Anbiya, nasema 18 sana wa huwa fi firash al-marad, miaka 18 amelala katika kitanda cha maradhi. Ayub miaka 18 anaumwa. Huyu ni nabii wa Allah. Ikiwa nabii wa Mungu kwa miaka yote hayo amechukuliwa na maradhi, fama balu ana wa ant, mimi na wewe je? Sikati tamaa. Una maradhi kwa muda wa miaka 5 sasa 7, Umefanya matibabu mbalimbali, wamekuja watu wamefanya mpaka ruqyatu shar'iyya, lakini Allah hajaweka taufiki ya wewe kupata shifa. Miaka yako mitano tu aliumwa nabii wa Allah miaka 18, na huu ndo anapata wahi kutoka mbinguni, lakini amelala katika kitanda cha maradhi. Wewe si wa kwanza kukosa mtoto, ilimfikia Zakaria, habari si mnazijua, kakaa mpaka anafikia uzeeni. Ibrahimu kadhalik, mpaka anafika uzeeni hajapata mtoto. Manabii wa Allah walipata matatizo mbalimbali. Ikiwa manabii wa Mungu hawajasalimika, sisi tutasalimika? Na Bwana Mtume Muhammad yapo mafundisho yake alizungumza akasema, ashaddu nnasi bala'un al-anbiya, watu wenye matatizo kweli kweli, watu wenye mabalaa mazito mazito, manabii wanachukua nambari moja. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha watakaojifananisha na manabii. Mfano hao watu ambao watakaobeba imani, na wao vile vile watapata mitihani na matatizo mbalimbali. Ikhwani, hili ni jambo la kwanza mnatakikana mufahamu. Almasaibu juz'un min alhaya, matatizo ni sehemu ya maisha. Baada ya kukueleza hili na kutambua ya kwamba suala la matatizo hatutalihepukana, la mahali, hatuepukani na shida mbalimbali. Maadamu tupo duniani lazima matatizo hayo yatatufika. Sasa matatizo yanapotufika, matatizo yanapotuandama, kipi kifanyike ili tujiondoe katika dimbwi la matatizo hayo? Na hapa muwe makini kabisa kabisa. Suala linapotufika la matatizo na shida, nini kifanyike? Asbabu rafi albala, sababu za kuondoa matatizo. Sababu za kuondoa matatizo zipo nyingi, lakini kutokamana na wakati nitagusa moja tu au mbili, kisha niketi chini. Jambo la kwanza ni kufahamisheni ndugu zanguni, tunapofikiwa na mitihani mbalimbali, tunapofikiwa na matatizo mbalimbali, hakuna wa kukimbiliwa zaidi yake Allah tabaraka wa taala. Unapopata shida wa kumwelekea ni Allah jalla fi ula, alladhi rafa'a as-samaa bila amadin, aliyezinyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Huyo ndio wa kumfikishia malalamiko yako wa kwanza kabisa, na hakuna zaidi yake. Sasa Allah tunamkimbilia vipi? Allah tunampelekea matatizo yetu kwa njia gani? Mmoja, ad-du'a, dua. Dua. Na hili suala la dua ni miongoni mwa mambo ambayo yamechafuliwa chafuliwa. Ndugu zanguni wa Kiislamu, dua, sisi nahnu almuslimun, sisi ni Waislamu, sisi sio Wakristo. Wasiokuwa Waislamu ndio wana kanuni, kila jambo lao lazima walipeleke kwa kiongozi wao, mpaka tauba, ili afanye tauba yeye mpaka asimame katika hadhara ya watu ajivue nguo, kisha akishamaliza naambiwa piga goti, anaombewa kwa jina la Yesu, kisha anatoka pale amesamehewa madhambi. Sisi Uislamu hauko hivyo. Uislamu sisi haujatufunza hivyo. Tukiwa na matatizo tuwakimbilie watu, tukiwa na matatizo tumkimbilie Allah. Jambo la kwanza hilo. Mtu ana shida ati anakimbilia kwa mwalimu amwombee dua. Hivi nikuulize wewe, mpaka ukende kwa mwalimu una ugomvi na Mungu? Una ugomvi na Allah? Allah mwenyewe alijitangaza waziwazi, akazungumza akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah, waambieni nipo karibu. Weka mstari mwekundu kabisa chini ya kilima hichi, ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anasema ninajibu maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Una matatizo mbalimbali, una matatizo ya kukosa mtoto, hujapata ajira bado, shuleni mambo hayakwendi, Biashara haiendi, asema Allah, kaa katika musalla, muinulie mikono Allah, mwambie Mwenyezi Mungu nina moja mbili tatu, nitatulie. Wako kukimbiliwa ni Allah peke yake. Kisha sema anajibu maombi ya mwenye kumwomba pindi anapoomba. Mwenyewe alitangaza wazi wazi katika Qur'an. Ama hizi aya nyinyi zinakupiteni hamuzioni? Kasemaje? Uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na Bwana Mtume Muhammad anasema kile inapofika thuluthi ya mwisho Allah anashuka mpaka katika mbingu ya dunia, ananadi nani mwenye matatizo nimuondolee shida zake. Sasa utumie fursa, tumia fursa, kaa katika musalla, mwambie Allah nina moja mbili tatu nitatulie. Allah yupo tayari kukutatulia. Suala la kukimbia kwa walimu, tujiombee dua kwamba sisi wenyewe. Na kuna jambo limoja nikufahamisheni, hakuna dua ya shekhe, hakuna dua ya maamuma, hakuna. Hakuna si dua ya shekhe, hakuna dua ya maamuma. Definition moja ya kukupa, Allah alieleza akasema, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Khalas, Allah anakubali, anawakubalia wacha Mungu. Wewe jikurubishe kwa Allah, kuwa na ukaribu na Mungu tu, mambo yako yatakuwa sawa. Jibidishe katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala alisema tuyafanye, aliyotukataza kuweka nayo mbali, mtaje kwa wingi adhkar mbalimbali, adhkaru sabahi wal masaa, fanya hivyo kisha uone jinsi Allah tabaraka wa taala atakavyokulea. Basi ucha Mungu tu, ukiwa mtaji Mungu kainua kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anakukubalia. Watazame manabii wote wa Allah walipokuwa na matatizo, walienda kwa walimu, wote walirudi kwa nani? Kwa Allah. Sisi tunasoma kwao, wao ndio viigizo, ndio kioo cha jamii. Walipokuwa na matatizo walikimbilia kwa Allah, na sisi tunapokuwa na matatizo hakuna wa kukimbilia zaidi ya nani? Ya Allah. Tizama manabii wote. Nabiyullah Ayub tulimtaja huyu, baada ya miaka 18 alifanyaje? Aliinua mikono kwa Mungu, sema rabbi massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Alimwelekea Allah, majibu yakaja, fastajabna la, tukamkubalia. Zakaria alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu, lakini alimwambia rabbi la taj'alni fardan, sijalii kuwa mpweke. Alimwelekea Allah, wote walikimbilia kwa Allah tabaraka wa taala. Yunus alikaa katika tumbo la chewa, kakaa katika tumbo la nyangumi siku tatu yumo mule, lakini makimbilio yake alikuwa kwa nani? Kwa Allah. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Majibu fastajabna lah. Hata Nabii Muhammad, nenda ukasome sira, habari ya vita vya Badr. Vita vya Badri, masahaba walikuwa hawakujipanga kweli kweli, walivyodhania sivyo walivyokuta matukio, lakini baadaye ikaonekana hakuna hali, lazima tupambane. Bwana Mtume Muhammad alikesha usiku mzima anamuomba Allah, kesha usiku mzima anamuomba Allah. Ulama wanasema aliinua mikono kisha ikapanda ikapanda mpaka kile kilemba chake kinaanguka chini, na kuja Abubakar anamrudishia. Kwa tunapokuwa na shida, ndugu zanguni, jambo la kwanza tumwelekee Allah. Hakuna yoyote ana uwezo wa kutuondolea matatizo zaidi ya Allah. Simama usiku, sali tahajjud, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Allah tabaraka wa taala shida zako kwenye sijida, mweleze Allah matatizo yako, yupo tayari kukutatulia, na wala musiwe na imani ya kuwa yupo kiumbe duniani ana uwezo wa kutuondoshea matatizo zaidi ya Allah.
Hata maradhi, maji, kusomea maji. Ndio zama za Bwana Mtume Muhammad sallam lipo tukio lilitokea. Imekuja katika riwaya ya kwamba wapo masahaba, kundi la masahaba lilitoka likenda nje ya mji wa Madina, likafika sehemu hiyo likaomba hifadhi, wakanyimwa. Lakini baada ya muda mji ule ulikuwa na mfalme wa mji ule. Mfalme yule akawa ameliwa na nge. Sumu kweli inapiga inagonga. Walijaribu kufanya matibabu mbalimbali lakini hayakuleta nafuu. Wakawasogelea wale masahaba wa Bwana Mtume, wanamuuliza, kuna mmoja wenu anafahamu tiba, ana ilmu ya tiba? Mmoja akasema ndio. Unaweza ukatufanyia? Akasema mtatulipa kwa sababu tulikuombeni hifadhi, inaonekana nyinyi si watu wema. Akasema haina shida, tutakupeni zizi la mifugo hapa tupate kisomo. Nini alichokifanya yule bwana? Alisoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, mpaka wala dhalin. Alipomaliza wala dhalin, maumivu yakakatika, kabaki anauguza donda. Kwani unasikia kuna aya nyingi alizozitumia. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, Qur'ani yote ni tiba. Sasa wewe unasumbuka kule nyumbani, sisi huwa tunawaambia, na hasa kina mama, mtu anatoka mtaa na dumu, mnaita dumu shekhe, ya maji, anaenda kwa mwalimu amsomee maji. Sasa unamuuliza mama, wewe hujui Qur'ani? Unajua sura gani? Mimi najua alhamdu. Soma hiyo alhamdu hiyo hiyo. Nyingine qul a'udhu birabbin nas, weka na hiyo. Qul a'udhu birabbil falaq, weka na hiyo. Na tabbat yada na idha jaa na wal asr wailul likul alam tara wadhuha alam nashrah, weka zote unafahamu, weka mule. Ukimaliza kutumia zote sema bismillah, kunywa kwa ajili ya Allah. Sema bismillah, kunywa kwa ajili ya Allah. Tiba hiyo mpaka unasumbuka kutoka mtaa kwenda mtaa mwingine. Qurani yote ni shifa. Weka sasa. Hawa masahaba uliona walitumia nguvu kubwa. Walichotumia nini? Suratul Fatiha. Nani asiyejua Suratul Fatiha? Akijitokeza mtu akasema mimi sifahamu Suratul Fatiha, sala yake batila. Wewe muda wote huyu unasali hujui Suratul Fatiha, unasali vipi? Kini akisoma mtu Suratul Fatiha, Suratul Fatiha tusomia katika maji, sema bismillah, kunywa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, nisikuchosheni sana. Tutosheke na haya machache, lakini twende na ujumbe huyu ya kwamba almasaibu juz'un min alhaya, matatizo ni sehemu ya maisha, na matatizo yanapotufika tunajikwamua vipi? Jambo la kwanza ni dua. Sababu zipo nyingi, hata sala hii, hata sadaka ni moja katika sababu ya kutuondolea matatizo. Sadaka, unayo matatizo tu wa sadaka. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, mambo yatakuwa mepesi huko kutoa sadaka. Asikudanganyeni mtu, turudi kwa Allah peke yake, yeye ndo mwenye uwezo wa kututatulia matatizo yetu. Wa hadha yakfi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.